Siwe kwema sana. Mimi kwenye hiki kijiji ni mgeni, na kama unavyoangalia muda umekwenda. Mwenyeji nilikuwa nawasiliana naye, simu yake ipatikani tena. Kwa nilikuwa naomba unisaidie nipate hata angalau sehemu ya kupumzika ili kesho niendelee kumtafuta.
Unamfahamu?
Binadamu wabaya, wabaya, binadamu, binadamu wabaya.
Ndio namfahamu, ila tu simu yake haipatikani. Anaitwa Fei.
Fei? Hapana. Hata hivyo kwenye hiki kijiji chetu hakuna mtu anayeitwa Fei. Ndugu yangu, ningekusaidia ila getini kwangu kuna mwanamke nimevusha, ila cha kusaidia hii hapa pesa.
Kumbe yeye sio siri wako, kifo mauti huletwa na watu. Bora ukutane na simba utajitetea, ila sio mwanadamu. Mwenzio mwanadamu ni zaidi ya mnyama mkali.
Nenda mtaa pili ukaangalia vyumba vya wageni. Pumzika. Kesho umtafute mwenyeji wako. Asante kwa kunisikiliza.
Mbona unachimba usiku?
Aha. Niko nachimba hapa usiku, lakini kazi zangu zinanibana mie. Mchana ninakuwa bize mie, wana katika mihangaiko huku na kule.
Na hapo unachimba nini?
Hapa nilipo nachimba kalo kuwekea uchafu ase. Na maana nikishatoka na hapa ndakiwa nilishamaliza kila kitu. Sawa, mke wangu aniambia kwamba chimba kalo la uchafu. Hata hivyo serikali yetu inasisitiza kila siku bwana tuchimbe makaro, hazikumbuka kabisa. Na nyumba bila kalo ase hiyo sio nyumba shewa.
Na hapa nachimba kwa ajili ya uchafu tu. Hivi samahani, lakini uwe ni nani? Asesielewi kabisa ni. Kwanza sura ngeni hata kijijini kwetu hatukutambua si chali yangu.
Sawa, kweli mimi ni mgeni, naitwa Ziba, ila hiki kijiji kuna mwenyeji wangu. Nimekuja huku kwa ajili ya kununua mazao na nimefika muda mwafaka, lakini simu yake haipatikani. Nilikuwa naomba unisaidie hifadhi nilale, ili angalau kesho niamke nifanye utaratibu wa kumpata yeye ili niendelee na mishe zangu.
Basi ankali, hapa sina sehemu ya kuhifadhi ankali yangu. Mimi niko na watoto wanne ndani na mke. Vyumba vyenyewe viwili tu hapa. Tuenda kulaza wapi mie? Eh? Hali ya kwamba kabisa unajua wanawake wanavyolala usiku. Hawa wanatoka chumbani na kuja na kupita wewe ankali kweli. Haitowezekana aise. Ala mimi nakupa msaada mmoja tu hapo. Utachagua ulale nyuma ya nyumba yangu huku nyuma ulinde shamba langu. Au utalala mbele ya kiwanja changu kule mbele ya mlango. Lakini saa 11 uondoke. Sasa mimi sina mengi bwana. Mimi niko ndani huku. Hame msaada wangu naokupa hapa. Utalala nyuma ya shamba langu ili kulinda mahindi yangu, au utalala mbele ya mlango wangu kule. Ila saa 11 uondoke bwana. Angali mimi mpemba kuchaji sitaji lawama na wananchi. Hata hivyo nishaka ili kumalizia ili kalo langu nitaimalizia kesho. Ehe. Mimi naondoka zangu naenda kulala ndani. Ila sharti nimekupa msaada mimi tulale hapa nje ya nyumba yangu. Mesharti nilokupa hapa ni kulinda nyumba yangu tu basi. Ulale hapo nje. Twene kitiwa mwako yulonde chatubusi kumakaya kabano mlabiri kuta lola kake yakubimba yakubimbi kumbele.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, binadamu wabaya, binadamu, binadamu wabaya, binadamu wabaya, wabaya, binadamu, binadamu wabaya. Unemwamini kumbe ndo adui yako mkubwa, unampa siri zako, kumbe yeye sio siri wako. Kifo mauti huletwa na watu, bora ukutane na simba utajitetea, ila sio mwanadamu. Mwenzio mwanadamu ni zaidi ya mnyama mkali. Binadamu wabaya, wabaya, binadamu, binadamu wabaya.
Nilikuahidi kuwa nitakuja kukusaidia na nimefanya hivyo kama nilivyokuahidi, na leo ndiyo hatima ya matatizo yako. Ondoka hapa na urudi nyumbani kwako, mkeo nitakuja naye.
Ah, sawa, lakini mbona kama nina wasiwasi na wewe? Na kwa nini unataka kunisaidia hali ya kuwa mimi sikujui?
Mimi sio mtu mbaya kwako, mimi ni mtu mzuri kwako. Kwani huniamini?
Sawa, wacha nijaribu kukuamini, lakini kama utanifanyia ujanja wa namna yoyote, Mwenyezi Mungu hatopenda na nitamwachia Mwenyezi Mungu atanilipia. Ila kama kweli upo kwa ajili ya kunisaidia, nitashukuru sana.
Tina, binadamu wabaya, wabaya binadamu, binadamu.